Hello my good people, welcome back again to this beautiful channel. If you're new here, like the video, subscribe. Remember to turn on the notification bell so that anytime I post a video, YouTube will notify you. If you are a returning subscriber, Manzi, thank you so much for the support, and if you're new subscriber, welcome and feel at home this zone of positivity and good vibes. Nawapenda sana watu wangu, road to 7K subscribers, na najua tutafika pale pole pole tu, haraka haraka ina baraka. Most tutajipata tumefika pale, si ndio? Yeah, so okay guys, wacha tuingie kwa hii video. So guys, najua that a lot of you mmekuwa mki congratulate Obinna, like ye kukua a nice dad, a good dad, but let me tell you guys, leo amejipata kwa moto. Leo amejipata pabaya. Leo amejipata yani ako tu katikati, amefinywa, ako pale tu na hawezi jitoa. But tunamwaminia ni mtu haezi kupitia tu vichochoro. Kitu ukimpata ye uaddress hiyo kitu vile iko. Ye usema ABCD, si wale watu. Na nowadays guys, kama uko pale we ni mzazi, tafadhali learn from Obinna. Obinna ni yeye peke yake na analea watoto wake like mtu akona wife na akona mzee. Obinna anashikanisha zote and is doing that very well. So kama wewe ni mzazi uko pale nje, huyu fuata nyayo zake. So guys, there is this video ambayo ili uploadiwa na Obinna pale kwa The Obinnas. The Obinnas, it's a channel yenye Obinna na watoto wake wanaposta content pale. So ni juzi tu ili 200K subscribers. So twende pale kama huja subscribe, go there, subscribe, like and also share the video. And guys, watoto wa Obinna, yani guys, kukua open ama kukua free na watoto wako inawapeanga ile nini ya pia kukua kuopenia kwako. Unajua unaweza pata kuna mtoto hata kitu kikimfanyikia, huyo mtoto atakuja akwambie, but akienda shule atapata time ya kuambia mwalimu hivi ndo kuko na kuko na kuko. Usipee mtoto ile fear, usiweke mtoto ile fear, unapata hata kitu kikimfanyikia yako free kwenda kuopen up, kuopen kwa mwalimu, but kwako hawezi, cause anajua akikwambia maybe utamchapa au maybe utashughulika. That is where as parents tuna fail. Tafadhali, tafadhali, let's learn from this guy. He is an amazing dad, mtu ako free na watoto wake, yani ako open tu, hakuna kitu anafichanga, na nyinyi mnaonanga tu vile anaziletanga pale raw, zikiwa tu raw. So these are one of our daughter akakuja pale, that is Ada and Lola, cause wao ndo waliuliza zile swali. So Ada was like, "Dad, why are people gay?" Si jamaa alijibu, jamaa kuepa swali. And guys, let me tell you, the comment section was wow. A lot of people were like appreciating Obinna, wakimwambia you are a good father, you are a nice dad. Yani tu mtu ako free. Mi kitu nishaijua na Obinna ni vile tu anakuanga free na watoto wake, hata wakiongelelea vitu tu sensitive sensitive kama mambo na sex, anakuanga tu free, open. Yani anaongeanga akiwa tu na ile confident. You see? Ati unaongea ukificha ficha watoto, kuna maneno hutaki kusema. Guys, let me tell you. Hii generation ya siku hizi hakuna kitu hawajui. Na hiyo inafuatana na comment ambayo nimeona kwa under that video. So this guy, I think ni jamaa, sijui kama ni jamaa, sikuangalia profile vizuri. This guy, this person was like, "Obinna, unajua huu topics za gay hufai kuongelelea na watoto wako under 12 years. Ni kitu inafaa kuongelelea na watoto wako over 12 years." Guys, this generation si generation ya kuambiwa ati tutaongea na mtoto akishafikisha 12 ama 15. Hii si enzi za kitambo, mambo imebadilika. Na kama uko pale mtoto wako ameshafika, hata anza kuongea na mtoto hata akiwa PP1. Grade 1 ni mtoto mkubwa.
Anza na yeye, mwambie hivi na hivi na hivi na hivi. Hiyo time unangoja ifike umwambie, utapata anajua even more than you think hata anajua. Watoto wa siku hizi, generation yenye siku hizi iko si ile kama ya kitambo ati unaanza kuongelesha mtoto ati akishagonga 15. My friend, kama mtoto kama huyo anakuja kuuliza swali ile na wako under 12 years, si ni kumaanisha hiyo ni mtu anajua chenye anauliza, kwa huwezi uliza kitu na hujui, hauna ka hint about that. Ni lazima wako na hint ya hiyo kitu, ama walisikia ama waliambiwa. Hata siku hizi usiwahi sema mtoto wako ako very holy, mtoto wangu hajui vitu zingine, maneno zingine. Huko shule wanaenda wanapatana na watu vichwa, majangili wenye wanajua zaidi na wanawafunza. Utafunga masikio juu umesikia. Mtoto atakaa pale na atakuwa curious, anataka kujua. So I think Obinna ku bring up hizi topics pia anafungua wazazi wengine macho pale nje. 'Cause tell me, Lola kona miaka ngapi? Na anajua what is gay. That's why nawaambia hiyo channel kama huja subscribe, enda usubscribe cause utapitwa na vitu mingi. Most of kama we ni mzazi, you are a parent. Hata kama wewe si mzazi, siku moja utakuwa mzazi. So ni vizuri pia kulearn mapema na ukuwe na ile knowledge, ukuwe na ile nini, at least hapa na hapa na hapa na hapa, time ikifika utafanya hivi. Au watoto wote wanajua everything. So hakuna haja ati ya kusema huyu mtoto, hata akiwa PP1, mtoto akishajua kuongea, mtoto akishajua daddy, mummy, rafiki nini, huyo ni mtoto amegrow. Watoto wa siku hizi wanarada haraka sana, memories zao tu ziko on, you see. Tusikuje kusema ati oh. Nimeona watu wengi wamecongratulate Obinna. By the way, Obinna, you are doing an amazing job. Keep doing what you do. Sisi tutakusupport. We will support you. Wacha watu wakutusi, wacha watu waseme sijui you have a dark heart. Hizo ni shida zao. Let them be. Wacha waongee, let them talk. But maybe mtu anasikia wivu vile tu unalea watoto wako, vile una grow. You see? But don't worry, tuko na wewe, tutakusupport. So guys, kama huja subscribe kwa the Obinnas and the other channels, pia mwenda kwa Dem wa Facebook TV, Dem wa Facebook pia msubscribe, the Obinnas, Obinna Show Live, Obinna TV Extra, Obinna TV Updates, ni mingi. Go support that guy. Go support those two brands. That's all kwa hii video. Ebu mkimbia muwatch hiyo video, it's a 20 minutes video. Na ni tamu sana ukiwatch kama una ile roho mbaya ama ile negativity ndani yako, utagrab a few points pale. So guys, that is it for this video. Let me know what you think down there in the comment section. Don't forget to subscribe and also share this video. Bye bye guys.